Lakini kwa DIB kwanza niwapongeze kwamba wameendelea kusimamia vizuri shughuli zao za kukinga amana za wateja, na kama tunafahamu tangu ilivyoanzishwa DIB ilipewa mtaji na Benki Kuu, ilikuwa mwaka 94 na mtaji ilikuwa kama bilioni 1.5, lakini sasa hivi wana trilioni 1.23. Sasa fedha hizo kimsingi zinaendelea kuongezeka kwa sababu wao wanaendelea kuziwekeza kwenye maeneo mbalimbali, lakini ni fedha ambayo ipo kwa ajili ya kukinga amana za wateja. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa amefungua akaunti benki, japokuwa sisi kama Benki Kuu tunaendelea kusimamia ili benki zisitetereke na kupata hasara zikahatarisha mitaji ya watu walioweka amana zao, lakini serikali iliweka utaratibu mwingine ambao ni kupitia Bodi ya Bima ya Amana, ambao kazi yake ni kuendelea kuweka bima au kukinga vihatarishi vinavyoweza vikajitokeza endapo benki itafilisika. Kwa hiyo jukumu kubwa la DIB ni kusimamia zile amana za wateja zinapokuwa kwenye mabenki, ili benki hata ikifilisika, yule mtu aliyeweka amana zake, kwa maana zile deposit, asipate hasara. Ndio maana mtaona kwa mfano kwa benki ambazo zilifilisika hapo nyuma, mfuko huu ambao unasimamiwa na DIB uliendelea kutoa bima, japokuwa palikuwepo taratibu nyingine za kuendelea kutafuta fedha za kuwarejeshea. Na hivi sasa kiwango cha awali ambacho huwa wanakitoa kimeongezeka sasa kutoka iliyokuwepo milioni 1.5, sasa hivi tunasema ni milioni 7,500,000. Kwa hiyo hata kama benki ikitokea bahati mbaya ikafilisika, kila aliyekuwa na akaunti kwenye benki atalipwa kiwango ambacho itategemea kama alikuwa na kiwango kidogo atamrejeshea kile kwa 100%, lakini itaenda mpaka angalau shilingi milioni 7,500,000. Sasa hizo zitakuwa ni za bima, lakini serikali kwa sababu inaendelea kusimamia itatumia taratibu zake za kawaida ili wale waliokuwa labda wamekopa fedha kwenye benki ile warejeshe zile fedha, alafu mtu yule ataendelea kurejeshewa. Kwa mfano hivi karibuni fahamu kuna benki ilikuwepo ya FBME ambayo ilifungwa au tulifanyia ufilisi kutokana na changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwenye uendeshaji. Wengi mna historia benki ile wakati imefungwa ilikuwa na changamoto nyingine zilikuwa nje ya mipaka, lakini kama serikali tumehakikisha kwanza kupitia Bodi ya Bima ya Amana watu walishapewa kile kiwango cha bima ambacho walisharejeshewa wote waliojitokeza, lakini sisi kama serikali pia au Benki Kuu tumehakikisha tumeendelea kukusanya fedha kutoka kwa watu waliokuwa wamekopa kwenye ile benki na wengine labda walikuwa wameendelea kutunza zile deposit zao, ziliendelea kutunzwa kwenye benki, na mpaka sasa tumesharejesha kama 30% kwa kuanzia kwa watu wote, sababu utaratibu kwenye ufilisi, kiwango unachokipata lazima ukigawanye kwa uwiano sawa kwa watu wote. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho tumewapa approval ya watu 500, lakini waliokuwa wamejitokeza wengine kama 338 tuliwapa tena approval, na sasa tunatoa wito hata kwa mtu yoyote ambaye alikuwa na akaunti yake kwenye benki ile ya FBME, kama hajapata mgao wake wa ile 30% ya awali, aweze kufika kwenye taasisi hii ya Bodi ya Bima ya Amana au Depository Insurance Board au wengine kwa kifupi wanaita DIB, ili waweze kupitia taratibu zote na kuhakiki takwimu zake wamrejeshee kiwango kile cha 30% ya awali. Lakini tunaendelea kukusanya fedha kwa wale waliokuwa wamekopa kwenye benki hiyo. Tayari kuna madalali wengine wanaendelea kukusanya fedha kwa baadhi ya watu waliokuwa wamekopa na hawakurejesha kwa wakati, ili tuuze baadhi ya mali walizokuwa wameweka kama dhamana, alafu tutaendelea kuwarejeshea kwa kadri tutakavyokuwa tunakusanya fedha hizo. Lakini hata kwa benki nyingine, kwa sababu nafahamu, maana mimi ndo mwenyekiti pia wa bodi hii, kuna baadhi ya watu ambao kwenye zile benki zilizokuwa zimefilisika mwanzoni, na zile kama za Ifata na zile za Kagera Farmers.
Kuna zile za Mbinga na ile ya Meru na ya Njombe. Kama kuna mtu ambaye wakati inafilisiwa alikuwa hajachukua fedha zake, anakaribishwa afike kwenye taasisi hii ya Bodi ya Bima ya Amana au DIB ili waweze kumfanyia taratibu za uhakiki na apewe fedha zake. Lakini kwa FBME, kwa sababu shughuli zinaendelea, kama alikuwa hajachukua kiwango kile cha bima, anatakiwa afike hapa DIB aweze kupewa kiwango chake cha bima. Lakini kwenye zile fedha za kurejeshewa, kwa sababu tumerejesha kwa usawa kwa ile asilimia 30 ya awali, kama mtu alikuwa hajafika au hajarejeshewa, pia anakaribishwa ili afike hapa DIB aweze kurejeshewa fedha zake. Na si kama serikali kwa ujumla tunaendelea kusimamia benki zote kwa viwango vya kimataifa, ndio maana unaona zinaendeshwa vizuri. Na kwa sasa kwa tathmini tuliyofanya ya mpaka kufikia mwezi Juni, benki zote zina mitaji ya kutosha, zina ukwasi wa kutosha, zina uongozi imara wa management za mabenki na bodi zake ziko vizuri, kwa sababu tunakuwa tunafanya review za mara kwa mara. Lakini tunashukuru kwamba kiwango cha mikopo chechefu kimeshuka na sasa hivi kiko asilimia 4.3, ikiwa ni kiwango cha chini kabisa ambacho kiko chini ya asilimia 5 inayokubalika kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Tanzania benki zetu ziko salama kwa watu wote ambao wametunza fedha zao benki, tuendelee kuwapa assurance kwamba viwango vinavyotumika kusimamia benki ni viwango vya kimataifa. Kwa hiyo kwa hivi karibuni hakuna benki itakayofilisika. Kwa hiyo watu wengine ambao hawajatunza fedha benki tunawakaribisha waweke fedha zao benki, ndio mahali salama, kwa sababu ukitunza fedha ndani kuna hatari nyingi. Fedha zinaweza zikaibiwa, bahati mbaya ikitokea zinaweza zikaungua kwa moto. Kuna changamoto nyingi, zinaweza zikapata uvundo au labda zikapitiwa na maji zikaharibika. Lakini ukiwa umetunza fedha zako benki utakuwa na uhakika, kwa sababu hata benki ikiungua utarejeshewa fedha zako. Hata pakitokea changamoto yoyote, DIB yupo atahakikisha mnarejeshewa fedha zenu. Lakini hata kama pakitokea ukitaka kukopa, kama una rasilimali zako benki, inakuwa ni sehemu mojawapo ya dhamana ambayo unaweza kunufaika na fedha zile. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tutumie taasisi hizi za kifedha ambazo zipo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, lakini kwa kufanya hivyo tunaendelea pia kuimarisha mifumo yetu ya usimamizi wa mabenki ili hatimaye benki ziendelee kustawi zaidi na kuwanufaisha Watanzania wenzetu.